Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe.
Katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa Dar es Salaam, ambazo zote kwa ujumla wake tunaweza kusema zote ni anashtakiwa kwa kutoa matamshi ya uchochezi na zote ni za toka mwaka 2017. Kwa sio kesi mpya, ni kesi za zamani, lakini ni kesi ambazo kwa sababu ya tukio lililomtokea na matibabu alikuwa anapata nje ya nchi hazikuwa zimeweza kuendelea, zilikuwa zimesimama. Kwa zilikuwa zinapangiwa tu tarehe kwa mujibu wa sheria, zinakuja kila baada ya muda fulani na taarifa inatolewa kwamba huyu mtu ni mgonjwa, ni mgonjwa. Sasa safari hii tarehe ambazo zilipangwa zimeangukia katika siku kadhaa baada ya kuwa amekuja nchini, na pengine ndio maana ileta taharuki. Yani kuna baadhi ya watu walifikiri kwamba ni kesi mpya na zinahusiana na ujio wake. Hapana, ni kesi za zamani, lakini ni kwamba tarehe hizi kama nilivyosema zimeangukia by coincidence katika siku ambazo yeye alikuwa amerudi. Kwa ni kesi za zamani zilikuwa zinaendelea na nyingine zilikuwa zimeshasikilizwa kabla ya yeye kuwa ameshambuliwa.
Katika maelezo uliyoweka katika mitandao ya kijamii umesema kwamba hakufika mahakamani kwa sababu ameshauriwa kupumzika au pengine kuhusiana na swala la kuweka karantini. Unaweza kutueleza zaidi hilo kuhusu hali yake?
Nafikiri haya maelezo wanafikiri watakuwa wameweka wanahabari. Mimi niliyatoa mahakamani kwamba kwa kuwa amerudi na ametoka nje ya nchi ilishauriwa kwamba aweze kuangalia mambo mawili matatu ambayo ni standard practice kwamba mtu yoyote anapotoka safari ya namna hiyo, yaani ni busara kwa nyakati hizi kuangalia at least vitu vile vya msingi, na hasa ukizingatia hali ambayo inafahamika sasa hivi duniani. Kwa hiyo hakuna kitu cha kutia hofu, ni kwamba tu ilishauriwa kwamba aweze kuangalia kabla ya kuinteract kwenye maeneo kama mahakamani na kwingineko ambapo kama ni kesi inaweza kachukua muda mrefu huko mahakamani, pengine siku au masaa. Kwa hiyo ilishauriwa hivyo na tulicommunicate hivyo mahakamani na ikaeleweka, na tumeahidi na yeye ameconfirm kwamba tarehe nyingine ambayo tarehe 26 mwezi wa 8 atakuwepo mahakamani na tutaendelea na hatua nyingine.
Inafahamika kwamba Bwana Tundu Lissu aliporudi nyumbani na nia ya kuwania katika uchaguzi mkuu ujao. Sasa hizi kesi mara nyingine huwa zinachukua muda mrefu, haviwezi kuwa kizuizi katika shughuli zake. Ana uhuru wa kuendelea na kampeni wakati kesi ikiwa mahakamani. Hali ikoje?
Kisheria hakuna mgongano wowote kwa maoni yangu, kwa sababu ni swala tu la kupanga ratiba vyema kwamba siku fulani na siku fulani nakuwa na kesi mahakamani, na mara nyingi kesi, kwa sababu kesi huwa zinakuwa na hatua mbalimbali. Kuna hatua ya kutajwa tunasema kisheria, kuna hatua ya kusikilizwa, na kusikilizwa sio lazima iwe ni siku nzima, inaweza kuwa ni masaa mawili matatu. Kwa hiyo tunatarajia kama